Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Dr. Louis Shika amefariki dunia jana majira ya saa 5 asubuhi akiwa nyumbani kwa kaka yake Nyanguge wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Global TV imefanya jitihada za kumtafuta daktari aliyekuwa akimhudumia ambapo amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kutaja ugonjwa uliomuua kuwa ni ugonjwa wa figo.
Kwamba yeye daktari anasema aliitwa kama kwenda kumuona mgonjwa nyumbani. Baada ya kufika pale nyumbani akaona hali ya mgonjwa sio nzuri. Unaona, kwa hiyo akajaribu jitihada za kuweza kumsaidia lakini imeshindikana. Lakini jana saa 5 mchana akawa amefariki, amefia nyumbani kwake na kakake. Ni nyumbani kabisa kwa kaka. Nyanguge, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ukifika Mwanza kuna sehemu moja inaitwa Nyanguge, ukiwa unaenda Magu wilayani, ukifika tu hapo Nyanguge, hata ukifika Nyanguge kituo cha afya tu pale pale maana of course sisi tulijaribu kumtibu kama wiki 3 hivi, lakini baadaye akawa ameimprove akawa vizuri. Baadaye ndio akaomba kwamba wakute wako nyumbani kwa ajili ya kuangalia utaratibu, kwa sababu kilichokuwa kinasumbua alikuwa na tatizo la figo ambalo lilikuwa ni la muda mrefu sana. Na ilikuwa inatakiwa afanyiwe kama ipatikane figo aweze kuwekewa figo nyingine, lakini wakiwa kwenye harakati hizo za kujaribu kuangalia watu wanaoweza kudonate ile figo, ndio imetokea mafanikio hayajapatikana, na mwisho wa siku ndio imetokea la kutokea ile. Kwa hiyo ni nyumbani kabisa Nyanguge, ina maana ukifika Nyanguge tayari umeshapapata nyumbani kwao. Kakake sasa ni changamoto kidogo make niko mbali kidogo na wapo makaka zake wengi, mmoja wapo alikuwa ni daktari mmoja hivi anafanyia kazi hapa Mwanza, lakini sema ile namna ya kuinteract kwa majina ni ngumu kidogo, ila naweza nikakutumia namba za kaka yake ukampigia simu, huyo ndio anaweza kukupa majibu moja kwa moja.
Dr. Shika alipata umaarufu mkubwa kuanzia Novemba 9 mwaka 2017 alipojitokeza kutaka kununua nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi kwa gharama ya shilingi milioni 900, na hapo ndipo ulipozaliwa msemo wa 900 itapendeza. Mwezi Disemba mwaka 2017 Global TV iliandaa usiku wa Dr. Shika uliofanyika katika ukumbi wa Dar Live uliopo Mbagala jijini Dar es Salaam, uliolenga kumweka karibu zaidi na Watanzania, ambapo walivunja rekodi kwa watu waliofurika ukumbini hapo kumwangalia mithili ya mwanamuziki. Global TV itamkumbuka Dr. Shika kwa ucheshi, ushauri na ujasiri wake wa kuthubutu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Endelea kukaa karibu na Global TV Online, tutakuletea updates zote kutokea msibani huko mkoani Mwanza. Naitwa Isri Muhammad.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.